Ugeni tulioupata ni wa watu kutoka Marekani lakini wenye asili ya China ambao wamekuja kutembelea Tanzania kuona uwezekano wa kuona kama kuna fursa za uwekezaji katika taifa hili. Kwa hiyo tulichokuwa tunajaribu kuwaonyesha pale ni kwamba fursa zipo nyingi, lakini kuwepo kwa fursa ni jambo moja. Yako mambo ya msingi kwa mwekezaji anapotaka kuja kuwekeza katika nchi yoyote. Kwanza ni utulivu au amani kwa taifa hilo, ambao kwa upande wa Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa kweli katika eneo hili jitihada zimefanyika kubwa na nchi ni tulivu mpaka sasa. Lakini pili, panahitajika vile vile utayari kutoka kwa viongozi ambao ndio wanaongoza taifa hilo au political will. Na tulichofanya ni kuhakikishia tu kwamba kwa Tanzania hilo wala si jambo la kusema linajadiliwa, ni jambo lipo. Viongozi waliotangulia na hata waliopo sasa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, maelezo na msisitizo mkubwa uko katika kuhakikisha wanatoa uongozi katika kuhakikisha kwamba uwekezaji kwa Tanzania inakuwa ni jambo ambalo lazima lipewe msukumo mkubwa sana. Na ndio maana lazima mamlaka zinazohusika na hasa balozi za nchi mbalimbali zilizopo hapa lazima ziwasaidie hawa wanaokuja kama wawekezaji kujua utaratibu ukoje, kwa sababu anashuka airport anadakwa na Mswahili. Hasa mimi nawajua watu wengi sana, usipate tabu, mimi nitakushughulikia. Kumbe anamshughulikia kwa namna nyingine, wala sio hiyo. Kwa hiyo kwa upande huo lazima na elimu kwao vile vile iwe ni muhimu. Kwa upande sasa, upande wa Tanzania ni kweli inawezekana katika baadhi ya maeneo bado tuna kaurasimu kanasumbua sumbua kidogo, na ndio maana serikali kwa makusudi ikaamua kuwa na kituo kile cha uwekezaji kama kituo kinachoweka watu, ukienda pale ukute wale wote wanaohusika na uhamiaji, mambo ya nini, biashara na kadhalika, upate majibu pale pale, badala ya kwenda unatembea wizara ya biashara, uende uhamiaji, uende nini, sasa inakupoteza muda mwingi. Kwa hizo jitihada ambazo zimefanyika, ndio wanaambia mwekezaji yote akija, hodi ya kwanza nenda TIC au kituo cha uwekezaji, utapata maelezo mazuri sana.
Leo tumekutana na kundi la wafanyabiashara kutoka Marekani, lakini ni jamii ya Wachina ambao wanaishi Marekani na wana umoja wao, chama chao kinaitwa Chinese American Chamber of Commerce, na chama hiki kinawakutanisha CEOs au wale wenye makampuni makubwa wa China kutoka China pamoja na Marekani, lakini sasa wametanuka zaidi, wanawakutanisha hata na wale ma CEOs wengine au wenye makampuni kutoka nchi nyingine duniani. Kwa hiyo wamekuja kwa ajili ya kutafuta fursa mbalimbali za uwekezaji nchini, na kupitia kwenye mazungumzo ambayo tumeshaanza kufanya, wameonyesha wanataka kuwekeza katika maeneo tofauti yakiwemo maeneo ya utalii kwa kujenga hoteli za kitalii, hasa hoteli zenye hadhi ya nyota 5 pamoja na kumbi kubwa za mikutano ambayo itaweza kutumika kwenye kukutanisha watu hasa hasa kwenye mikutano ya kimataifa. Lakini pia wameonyesha pia nia ya kuwekeza kwenye maeneo ya pharmaceuticals, utengenezaji wa dawa za binadamu, pamoja na maeneo ya kilimo, maeneo ya filamu, kwa sababu kuna wataalamu wamekuja hapa kutoka Hollywood ambao wako kwenye huu msafara. Kwa hiyo kama kituo cha uwekezaji, jukumu letu ni kukaa nao kwa pamoja na kuweza kuwasaidia pale watakapoanza kutaka kupata vibali na leseni mbalimbali, kuhakikisha wanapata vibali hivyo na leseni hizo kwa wakati unaotakiwa. Asanteni.
Nitaongea mimi Kiswahili.
哎，我刚才介绍了。
Huyu ni Mr. Zhu, ndio mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara ya Wachina Tanzania nzima. Anaitwa Mr. Zhu.
希望我们坦桑尼亚所有的同胞，所有的人有困难，或者给到中国有问题以后需要买什么东西，遇到什么困难了，可以来找我。
Ni mategemeo yangu kwamba Watanzania wote ambao wanataka kufanya biashara China Na pengine unapata shida kuagiza vitu China, basi mpitie kwao kwenye chemba, kutakuwa na usalama, na kwa sababu wanajua wao wale mnakoagiza ni kina nani. Kwa hiyo wao wataweka usalama kwenu kusudi biashara zenu zisipotee.
你们在中国遇到了什么问题，或者是采购啊，或者是有合同上面啊，遇到什么问题了？我来给你们出面解决这个问题，当中做一个桥梁。
Hii chemba ni kama daraja kati ya Tanzania na China. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wale wote ambao wamepata matatizo kwenye uagizaji wa mizigo au wamedhulumiwa, basi njoni pale chemba mtapata majibu yote kupitia kwake.
我们商会就是为大家服务的，为中国和坦桑尼亚一个大拉家，一个桥梁。
Kama nilivyosema, wao ni daraja kati ya Tanzania na China. Katika mambo yote wao ni daraja.
希望以后坦桑尼亚所有的有困难的，是吧？还有这个有困难的小孩儿，这个上学有困难呢，也可以联系我们，我也可以，
Kama kutakuwa wale watoto wenye matatizo pengine wakapitia elimu au shida mbalimbali watoto, basi mnaweza kumkutana naye mkaongea naye jinsi ya kuwasaidia hawa watoto wenye matatizo wa Tanzania.
我会尽最大的努力去帮助他们。
Ni mategemeo yake kwamba atafanya kila njia kuwasaidia hawa watoto wenye matatizo wa Tanzania.